Nimeona bado kuna mmefanya kazi in clusters, yani taarifa haija consolidate inputs za taasisi zote ambazo tunawajibika kuandaa local content moja. Na kwenye wasilisho la Dr. Matiko ulilisema hivi kwamba TANROADS wana input zao, ERB, sasa mkazi consolidate tuwe tuna taarifa moja ya local content strategy yenye maeneo yote ambayo yanahitaji kuwa sehemu ya mkakati huu. Kwa hiyo tutakapokutana, mimi nawapa mpaka mwisho wa mwezi, mambo yote yawe yamekamilika. Consultation na PPRA tuwe tumefanya, tutakapokaa by mwisho wa mwezi, yani iwe ni local content plan ambayo iko kwenye final stages, yani ni adjustment vya hapa na pale. Kwa masuala mengine ningependa kwenye budget tunayoiandaa utekelezaji wake uanze kwenye mwaka wa fedha unaokuja. Sasa ili tuweze kufanya hivyo, lazima finalization ya hii local content strategy kwenye masuala ambayo tumejadili na masuala mahususi ambayo tunajua yatasaidia kujenga ustawi na kuwawezesha wakandarasi wazawa, mwisho wa mwezi huu kufika Februari 28 yawe yamekamilika. 29 ni leap year, basi yawe yamekamilika, lakini mimi niende na hiyo hiyo 28. Tumeelewana? Masuala ya majadiliano ya mabenki lazima yawe finalized by hiyo Februari 28. Hiyo PPRA kukaa nao nimeshalisema. Mmetaja huu mfuko wa CAF tungependa kuujua zaidi, pengine kikao na bodi hii inaweza ikawa ni one of the items, lakini kama ni sehemu ya mkakati wa kusaidia local content pia inabidi muinani zaidi. Hapa mmeitaja in passing na masuala ya benki ya ujenzi, lakini case studies nchi nyingine ambazo ni peer countries kwenye haya masuala wamefanya nini, ili mmekuwa silent hamjalisema. Kwenye ujenzi, sekta ya ujenzi, our peers wao wamefea vipi katika haya maeneo? Je, wana changamoto kama za kwetu ambazo tuna influx ya wakandarasi wa nje? Kama ilikuwepo wamefanya nini katika kuempower wazawa? Hii swala la mikataba kama collateral ninadhani niko kwenye hoja ya majadiliano na benki, lakini mlikamilishe sasa, mlikamilishe. Kama itahitaji wizara kukaa na mabenki hayo kwa pale ambako mtakuwa mmefikia, basi tuko tayari kufanya hivyo. Sasa upande wa NCC ninaona nazidi kuona dhahiri majukumu yenu ambayo kuna gap kubwa, masuala ya capacity building, masuala ya monitoring and evaluation, masuala ya tafiti na elimu. Sasa wizara tuwasaidie. Kwa hiyo kwenye kikao ambacho tutakuwa na nyinyi na nyinyi mtakuwa na kwenu, lakini mimi naona dhahiri kuna gap ambayo mnaweza mkatusaidia kuifill katika kusaidia hii sekta na Watanzania. Lakini kuna majukumu mengine naona ERB, CRB, TANROADS, hata TBA, TEMESA. Sasa sijui muundo ambao unapendekezwa na sheria, lakini ERB wanahitaji kusimamiwa. Maswali na vitu yaangalie, maana sisi ni ukoo mmoja, Wizara ya Ujenzi, lakini kuna kuisahau hii taasisi ambako nilikaona toka mwanzoni, nikaambia katibu mkuu atusaidie kuchambua na kuona namna ya kufanya NCC iweze kusaidia wizara na serikali. Kwa hili tutakapokaa na nyinyi mtakuwa na ya kwenu, tutayaboresha zaidi.
Kwa muda mrefu tunadhani makandarasi wakiwa na benki yao wenyewe itawawezesha zaidi kufanya financing bila changamoto yoyote. Hii ya msamaha wa kodi mwanzoni na mimi nilikuwa nasema hii inazuiaje watu, lakini niweke essence yake. Essence yake wanasema mkandarasi mzawa Akicheleweshewa bank nani VAT exemption hawezi kuendelea na mradi, ana stop. Sasa wakati ana stop tayari alishakopa kule mwanzoni, aliingia akachukua performance security, advance payment guarantee na vitu vingine. Kwa hiyo anapochelewa kuanza mradi kwa sababu hana VAT exemption, anaendelea zile riba kufanya nini? Kuongezeka, na mwisho anaingia kwenye naita nini zile fines. Kwa hiyo inasababisha kwa hiyo kula kwenye ile faida ambayo alikuwa nayo. Sisi tunatekeleza miradi mingi kama tunavyoona pale, column ya kwanza ni miradi 36,000 ndio ilisajiliwa yenye trilioni 61, lakini sisi tunayofanya ni miradi 35,000 sawa sawa na asilimia 96 pale. Lakini katika hiyo thamani yake ni asilimia 40.7 au 41. Kwa hiyo asilimia 60 zote zinachukuliwa na watu wengine.